Timu ya mpira ya Karume Boys ya chini ya umri wa miaka 20 imekabidhiwa milioni 1,500,000 kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kwenda Uganda kwenye mashindano ya CECAFA. Akizungumza na waandishi wa habari, aliyekuwa mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud, ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa mteule wa Kusini Unguja, amesema anaamini timu hiyo ina uwezo mkubwa na wao wanataraji ushindi sambamba na kuahidi zawadi baada ya ushindi huo.
Kwa hiyo nyinyi mkifanya vizuri, sisi tutawatunza, tutawazawadia. Tutawazawadia na zawadi hizo zitatamkwa rasmi kesho kabla hamjaondoka, wakati mnakabidhiwa bendera. Lakini vile vile naomba pia mfahamu kuwa vipindi vilivyopita huko, mnaposafiri kwa mashindano kama haya, ilikuwa mnasafiri kwa mabasi, au sio kweli? Lakini safari hii Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, kwa mapenzi yake makubwa kwa michezo na kwa mapenzi yake makubwa kwenu vijana mnaokwenda kuwakilisha taifa letu Uganda, ameamua kwa kuahidi na ameshatekeleza kutoa tiketi za ndege, na mtakwenda kwa ndege na mtarudi kwa ndege.
Naye rais wa ZFF Zanzibar Seif Kombo amesema hatakubaliana na mchezaji yoyote atakayekiuka miiko ya maadili na kuwataka kujijenga zaidi na tabia nzuri.
Mchezaji yoyote ambaye yupo anachezea timu ya Malindi, lakini mchezaji wa timu ya taifa tutafikia wakati yupo timu ya taifa, tutaiita Malindi timu yake, kuweza kuuliza nidhamu yake, makosa yake ndani ya timu yake, kwa sababu nataka tufahamiane na tufahamu vizuri kwamba kosa lolote unalifanya kunako football, hata kunako level ya klabu yako au kunako ndondo, kwa vile ni mchezaji wa timu ya taifa na umo na timu ya taifa, ushavaa cheo kama mchezaji wa timu ya taifa, kosa hilo litakuathiri. Kuna mambo mengi sana yametokezea, wachezaji wamekuwa wanaonyesha sehemu zao za siri kwa baadhi ya benchi la wapinzani, na mchezaji huyo bado yupo timu ya taifa. Hiyo haikubaliki. Huyo mchezaji kwenda kufanya vitendo vya aina hiyo, manake amejitoa kunako timu ya taifa.
Vile vile kocha wa timu hiyo ya Karume Boys Nasor Salum amesema kwamba anaiamini timu yake na anaimani watarudi na ushindi.
Timu yetu mimi nakubaliana, naiamini na nimeridhika na wachezaji ambao nilikuwa nao, kwa sababu tumechagua sisi wenyewe, wengine wakuongezea, na tumejaribu kucheza mechi nyingi za kirafiki ili kuangalia uwezo wao. Kwa hivyo moja kwa moja kama mwalimu mkuu na msaidizi wangu, timu yetu iko vizuri na nina imani kabisa timu yetu itafanya vizuri. Jambo muhimu kwamba kuwaomba Wazanzibari waisapoti timu yao, waiamini timu yao, na nina imani itafanya vizuri.
Kwa upande wao wachezaji wameahidi kurudi na ushindi sambamba na kuwataka Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kuwasapoti na kuwaunga mkono juu ya hilo.
Tunatarajia kufanya makubwa tu katika nchi ya Uganda. Cha muhimu cha kuomba Zanzibari kwamba watusapoti na tuunge mkono katika hili, naamini tutafanya vizuri.
Mwaka huu tumejipanga, tumejiandaa vizuri kwa sababu hata ukiangalia quality ya wachezaji waliobaki ni kubwa vile vile. Kwa hiyo naamini sisi tuliopewa hii dhamana tunakwenda kupambana, tunakwenda kushikana mikono, tutaleta ubingwa Zanzibar.
Kwa maoni na ushauri tutumie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.